Moja. Lakini mambo ambayo kwamba yafanyika mengi sana ya kuwasababisha wanawake kuingia motoni, mojawapo ni mavazi. Mavazi. Na ndio kaona walikusudiwa wao walipoambiwa man labisa thawba shuhratin fi dunya kana haqqan ala Allahi an yulbisahu thawba madhallatin yawm alqiyama. Yoyote atakayekuvaa nguo ya kujigamba, nguo ya kujibagua, nguo ya kujifakhirisha, kuonesha kwamba hakuna vao kama yeye, hakuna hodari wa kununua kama yeye, hakuna hodari wa mishono kama yeye, hakuna hodari wa kujitolea katika nguo kama yeye. Kana haqqan ala Allah, imekuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu, yani ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu an yulbisahu thawba madhallatin yawm alqiyama, nguo ya udhalilifu. Wewe ununue nguo ghali, ununue nguo kama ile wajigamba nayo, ikusababishie ndo kavalishwe nguo ya udhalilifu. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni haqqan, ni jukumu lake. Yani Mungu kashatukua jukumu, atakuvalisha, hakuna budi.